Mama! Kuba babake.
Ah, Bwana Mgaya, hakika dalili za kiyama zinazidi kujionyesha kila itwapo leo, kwa sababu kuna vitu vingine vinazidi kustaajabisha, hasa katika hii jamii yetu. Vifo vimekuwa vikiongezeka siku baada ya siku. Hakika hiyo ni dalili kubwa sana ya kiyama.
Lakini hichi kinachotokea, mimi naamini kabisa sio mpango wa Mungu. Kutakuwa kuna nguvu za watu zinatokea hapa.
Hapa katikati anaweza asiwepo Mungu eh?
Wewe Chandimu, hebu fikiria. Ukituliza akili yako na ukiwaza kabisa ukasema sasa naamua kuwa mtulivu na fikiri, utaona kabisa kuna watu, kwa sababu haiwezekani kila siku mtu anakufa, kila siku mtu mwingine anakufa, alafu kile kifo cha juzi pale gengeni, kijana ananunua ndimu, kilichomwangusha ni nini?
Sasa hivi sasa hapa sasa ujue ndio nazidi kufungua akili yangu, kwa sababu haiwezekani watu wafe kama kuku. Hata kama ndiyo duniani kuna dhambi hizo ambazo tunazifanya, lakini Mungu hawezi kutupa adhabu kali kama anayotupa sasa hivi. Hakika hapa katikati kuna kitu, halafu pia kuna za chini chini ambazo nimezisikia. Kuna yule jamaa anayekaa kule makaburini, mlinzi.
Mlinzi.
Inasadikika sana kwa namna moja ama nyingine anahusika na hivi vifo ambavyo vinaendelea hapa katika mji wetu.
Habari zenu.
Sasa bwana, mimi niko nyuma uko na hapa kuku chakula kidogo.
Samahani, nilitaka nizungumze na ninyi mara moja.
Ah, wewe ongea na huyo Mgaya, mimi nipo kidogo hivyo. Ongea naye huyo baba. Yaani sikiliza, wewe baki na mgeni, mimi naenda kuwapa chakula kuku mara moja.
Ai, jamaa da.
Asante sana binti yangu, ila siku nyingine nitapokutuma nitakupooza.
Haina shida, ila kuna kitu nilikuwa natamani kukwambia. Ni kuhusu mlinzi wa makaburi. Kwa kuwa upo karibu naye, nilikuwa naomba ukamwambie aondoke katika hiki kijiji, kwa maana dhamira ya wanakijiji wote wa hapa ni mbaya sana.
Sawa.
He? Mbona na kisu tena porini? Ina maana kuna mtu namuinda ama ndo tuseme nini? Au unataka kujiua wewe? Kumbuka kuna watu wana mazito zaidi yako, lakini bado wanaishi. Yaani umepatwa na msiba kidogo tu, akili tayari ishakuruka. Ah, hebu uvae ujasiri kama mtoto wa kike. Kumbuka kuna watu ni wagonjwa. Wewe umefiwa na mume wako tu, lakini sasa hivi ushakata tamaa ya maisha. Sio kweli bibi wewe, muogope Mungu. Astaghfirullah lazim.
Mbona umekuwa kifo kibaya namna hii?
We acha tu ndugu yangu, ule usemi unaosema kwamba haujafa hujaumbika una ukweli ndani yake. Hiyo imetokana na namna ambavyo nilivyokuwa nikiishi na walimwengu.
Sasa kulingana na haya yote yaliyotokea, unahisi ulionewa?
Siwezi sema nilionewa au la, ila muhimu ni kumwachia Mungu.
Pole sana.
Asante sana.
Unajua nini mwanangu akupenga? Itabidi tafute mchongo mwingine mwanangu. Maana hizi kazi ngumu kisera na rafiki yangu.
Sasa nafikiri utafanya kazi gani wakati tulishaanza kuasi tangia shule ya msingi?
Mwanangu kupambana na mizimu sio poa askari wangu.
Hakuna mchongo wa kufanya.
Vipi, imefikia wapi?
Oa dadake, kazi yako ngumu. Kazi yako ngumu. Katafuta watu wengine.
Inakuwaje ngumu wakati
Potea basi au sikii?
Oda sister, sikilizia hapo. Sikilizia, subiri kwanza. Oa. Sikia dada. Cha kwanza inaonekana umepanic kwa sababu ya mshikaji yule. Mshikaji pale kavurugwa. Kulingana na kazi yako uliotupa ya kwenda kumuua yule jamaa yule mlinzi wa makaburi. Sasa cha kufanya baadaye tokea home ili tuwajenge tujue jinsi gani tunaweza kulimaliza hili swala. Mimi mshikaji nitaongea naye.
Sawa.
Kwanza mdogo wangu akuchukulie maji.
Hapo.
Ndio. Habari yako? Safi tu. Unaweza kupata maji baridi? Asante.
Hili jambo halikuhusu. Kwa nini unajaribu kuliingilia? Hiki kitu hakiwezi kufanyika angali mimi nipo.
Chini, chini, chini. Chini, chini. Rashidi. Rashidi.
Medic, unapaswa kuwa makini sana, maana binadamu akibadilika anakuwa kama mnyama. Sio kama nakutisha, bali nakueleza. Mtaani hapo zinazagaa taarifa zako huku tu.
Najaribu sana kuwa makini, lakini kadiri siku zinavyozidi kwenda mambo yanazidi kuwa mengi sana. Unajua kuna muda nakosa amani. Kuna muda nahisi kama nipo kifungoni. Hakika hili jambo linanilemea sana. Njia ninayopita ni ngumu sana, na sijajua hatima yake itakuwa ni nini.
Siku zote mvumilivu hula mbivu, na kuchanika kwa jamvi sio mwisho wa maongezi.
Karibu. Karibu ndani. Pita pita pita. Karibu sana. Karibu tukae pale.
Sasa hapa nitakaa.
Chumba kikubwa chote hiki, ukiona dadangu. Karibu tukae pale kwenye godoro tutulie. Tupake tu.
Hapana, mimi hapa pananitosha, usijali.
Poa. Karibu sana.
Asante.
Kuwa na amani. Si unatumia kinywaji gani? Soda, maji, bia, wine, chochote sema.
Kuhusu kinywaji usijali, mimi niko poa.
Okay, sawa. Nikikutazama kama vile bado hujala, katumbo kana njaa njaa hivi. Nikuchukulie chakula gani? Maana hapo nje kuna chips yai, kuna makange, ukitaji biriani, masotojo yale, sema chochote.
Hebu tuachane na haya bana, maana sicho kilichonileta. Vipi kuhusu mlinzi wa makaburi? Inawezekana kumuua au ndio imeshindikana?
Achana na mambo bwana. Ina maana kusoma ujue hata picha huoni.
Hivi unadhani mimi malaya? Unanichukuliaje wewe?
Sikia, umeakanyaga. Sawa, umepita njia za vibwengo hizi. Na hapa hatoki mtu ile geto, hajaingia demo miaka 7 sasa hivi kudadadeki umeingia katika mabaya. Oya, hapo umeakanyaga, tulia.
Hebu niache bana.
Umeakanyaga. Umeakanyaga. Tulia. Tulia.
Hebu niache.
Tulia.
Vipi, habari yako?
Fresh ndugu yangu, niambie.
Usiku wa leo umekuwa mrefu sana kwangu. Nilihisi nawe utakuwa umelala. Kuna maswali nitamani kuulize kama hutojali.
Uliza, wala sitojali.
Safi. Kuna kitu najiuliza kuhusiana na mapenzi. Hivi kama kuna mwanadamu uliwahi kupendana naye enzi za uhai wako, halafu ikatokea kama hivi, lakini wewe ukawa umefariki naye ukawa umemwacha, wivu unakuwa bado uko nao au unaisha baada ya mauti kukufika?
Wivu upo pale pale, kwa sababu unakufa mwili, roho inaendelea kuishi.
Sawa. Sasa na hapa kwenye hisia inakuwa vipi anapokujia mawazo ya mwanamke ulompenda? Zile hisia inakuwaje, na kama zikija unafanya fanyaje?
Hisia zinatoka wapi ndugu yangu? Wewe ukisha kufa na kila kitu nacho kinakwisha.
Hatari sana. Sawa. Sasa na vipi hapo mlipo? Kama ikitokea kuna mwanamke yupo kaja, imekuwa nini, kuna namna mnaweza mkapendana na kuanzisha mahusiano?
Naona usingizi unachanganya akili yako. Nikutakie kazi njema.
Basi kama nitakuwa nakusumbua bana.
Usiku mwema.
Sawa.
Tafadhali naomba unisamehe. Najua ukupanga kufanya hivi, lakini ukeke mama amenibana miaka 7 kweli sijakutana na mwanamke. Chumba hiki leo ndo mwanamke kaingia baada ya miaka 7. Najua nimefanya jambo la kukuumiza sana.
Hakikisha unaniua, maana nikitoka mzima ndani hizi taarifa lazima nikaripoti kituo cha polisi.
Nakuomba usiniripoti. Na mama ananitegemea, alafu ni mgonjwa. Na mimi ndo tegemezi lake. Ndio maana najihusisha katika mambo kutafuta pesa. Sikata sijasoma mama. Naomba unielewe. Mamangu maradhi yake ni makubwa sana na anahitaji pesa nyingi. Na tena tiba yenyewe inawezekana ikawa hata nje ya nchi. Tafadhali naomba unielewe. Nipo tayari kufanya jambo lolote lile. Ili mradi usiniripoti huko, maana nitaenda kuangamia. Na nitampoteza mama yangu akisikia hizi taarifa. Tafadhali. Nakuomba. Nakuomba sana, nipo chini ya miguu yako.
Sasa sikia, mpaka ifikapo kesho jioni hakikisha unamuua mlinzi wa makaburi, la sivyo hizi taarifa na ripoti kituo cha polisi na ushahidi nao.
Fresh mwanangu spana. Wewe naye mwanangu miayusho, mimi nakusubiria muda wote. Tukafanye kazi afu dakika hii ndo unaingia.
Sema nini? Mimi nimekaa nimewaza, naona kama tukamalizia ile kazi ya kumuua yule mlinzi yule tulifanya mwanzo yule da sister. Hatuwezi tukaacha mchongo kama ule pale, alafu mtonyo mrefu tumemalizia. Alafu ukizingatia wewe mwenyewe ndio ulikopo umekubaliana na ile swala, alafu nashangaa leo unaanza leo kukimbia kimbia. Au unaonaje hapo?
Sasa mwanangu, tangu lini sisi tukapambana na mizimu? Yule sio mtu, yule nusu shetani.
Mimi nakwambia hivyo kwa sababu gani? Ile pale katoa dili refu, alafu unajua nini? Pesa nyingi zile pale utaziachaje mwanangu, alafu sisi kuzingatia natafuta mtonyo mwanangu.
Ah, mimi siwezi kufanya iko kitu bwana.
Sikia kupenga. Kwa vipi mchongo kafanya mwenyewe? Mimi siendi kwenye hiyo mishi.
Ongoja sasa mwanangu. Sikia, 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 sikia basi, njoo kwanza. Sasa mwanangu, mbona unasuasua kama mtoto wa kike? Haya mambo madogo tutaongea.
Yeah, tumekubaliana hapa yule mchongo tunamalizia kumuua yule mlinzi.
Fresh.
Baridi twenzetu.
Mbona unakuja kwa fujo kiasi hiko? Kwani kuna tatizo?
Umepewa last chance, lakini bado ukaharibu. Wenzangu wanataka nikusambaratishe.
Ni kweli unachokisema, lakini kazi zimekuwa hazifanyiki vizuri kwa sababu ya hiki kivuli mlichonipatia. Maana kimekuwa kikiniingilia sana katika majukumu yangu.
Tentarira zimekuwa nyingi sana. Hivi umesahau kama tulikupa kivuli ili mradi uweze kufanya kazi kwa ufasaha zaidi?
Nadhani ukamilifu wa mwanadamu ni makosa yake. Hili ni kosa langu la kwanza, lakini kosa hili sijalisababisha kwa makusudi, ni kutokana na sababu zilizokuwa nje ya uwezo wangu. Na moja kati ya sababu kubwa ambazo zimepelekea mimi kushindwa kuifanya hii kazi vizuri Sababu ya nahisi kama sina nguvu za kutosha. Yaani kama tungekuwa wawili au labda ningekuwa zaidi ya nilivyo, pengine ingekuwa ni rahisi zaidi.
Tumekutengenezea pacha wako. Huyu utashirikiana naye katika kazi zote utakazokwenda kuzifanya. Pia anatokana na wewe, maana ni kivuli chako halisi. Na hapo kwa umoja wenu tunatarajia kazi nzuri kutoka kwenu.
Nakumbuka kila kitu. Naomba usinidhuru kwa sasa. Nitajitahidi kuwa mwadilifu zaidi.